Viongozi mbalimbali walioshiriki mkutano wa kimataifa kuhusu matumizi ya nishati endelevu kwa watu wote unaofanyika nchini Barbados wameshauri kuimarishwa kwa ushirikiano wa kikanda na kimataifa ili kuwezesha upatikanaji wa nishati endelevu kwa gharama nafuu.
Under the leadership of Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, who has been championing the clean cooking agenda as a cornerstone of our development agenda. We are expanding the renewable energy capacity, improving energy ensuring universal access to modern energy.
Akizungumza wakati wa mkutano huo unaofanyika jijini Bridgetown, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko amesema Tanzania kwa upande wake chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr.
These efforts align with our commitment to Sustainable Development Goal 7, ensuring affordable, reliable, and sustainable energy for all by the year 2030 and zero targets outlined Paris Agreement.
Samia Suluhu Hassan imepanga kuwezesha 80% ya Watanzania kutumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034. Amesema kupitia mradi wa kuzalisha umeme wa Julius Nyerere unaozalisha megawati 2115 utawezesha upatikanaji wa umeme wa uhakika na endelevu kwa maendeleo na ustawi wa wananchi katika ngazi mbalimbali.
President Dr. Samia Suluhu Hassan has been championing clean cooking solutions both in Tanzania and across Africa.
Dr. Biteko amesisitiza kuwa utekelezaji wa lengo namba 7 katika mpango wa maendeleo ya milenia unahitaji ushirikiano miongoni mwa serikali na sekta binafsi katika kuboresha upatikanaji wa nishati safi ikiwa ni moja ya utatuzi wa changamoto zilizopo.
Her leadership has brought global attention to urgent need cleaner cooking to reduce reliance on traditional biomass fuel through various global platforms such as Summit
Amesema ni muhimu kwa mataifa kuwekeza katika miundombinu kwa ajili ya upatikanaji wa nishati safi sambamba na kuweka mifumo ya ubunifu na utashi katika kuwezesha upatikanaji wa nishati kwa usawa bila kuacha makundi mengine.
which she co-chaired in Paris in May 2024, $2.2 billion was mobilized free to support clean
Naye Waziri Mkuu wa Barbados Mheshimiwa Mia Mottley amesema ni wakati wa kuweka mkakati wa kimataifa na kukubaliana kushirikiana kumaliza changamoto ya upatikanaji wa nishati kwa wote.
through the Tanzania National 10 years, Tanzania aims at ensuring 80% of households adopt clean cooking solution by the year 2034.
Akizungumzia mkutano wa Mission 300 uliofanyika hivi karibuni jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu Mia amesema inatia simanzi kuwa watu zaidi ya milioni 600 barani Afrika wanaishi bila huduma ya umeme, suala ambalo limesababisha changamoto katika nchi nyingi duniani.
Ambitious strategy addresses environmental indoor air pollution, and gender inequality, ensuring that energy access also translates into better social economic.
Tunahitaji kupata ufumbuzi wa changamoto zilizopo, uwe ufumbuzi wa ndani au kutoka nje ya nchi yoyote duniani, alisema Mheshimiwa Mottley. Kwa upande wake, Rais wa Sierra Leone Mheshimiwa Julius Maada Bio amesema katika kipindi hiki ambacho nishati ni nyenzo muhimu katika upatikanaji wa maendeleo, ni muhimu kuwezesha watu na makundi yote kupata nishati. Hii ni News Update Media.
Under the leadership of Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, who has been championing the clean cooking agenda as a cornerstone of our development agenda, we are expanding the renewable energy capacity, improving energy efficiency, ensuring universal access to modern energy services. These efforts align with our commitment to Sustainable Development Goal 7, ensuring affordable, reliable, and sustainable energy for all by the year 2030 and the net zero targets outlined in the Paris Agreement. President Dr. Samia Suluhu Hassan has been championing clean cooking solution both in Tanzania and across Africa. Her leadership has brought global attention to urgent need for cleaner cooking fuel technologies to reduce reliance on traditional biomass fuel through various global platforms such as Summit on Clean Cooking in Africa, which she co-chaired in Paris in May 2024. A total of $2.2 billion was mobilized in a financial pre to support clean cooking initiative in Africa. Through the Tanzania National Clean Cooking Strategy, which takes 10 years, Tanzania aims at ensuring 80% of our households adopt clean cooking solution by the year 2034. This ambitious strategy addresses environmental degradation, indoor air pollution, and gender inequality, ensuring that energy access also translates into better health and social economic opportunities.